Hallelujah.
Hapana mfalme aokokaye kwa wingi wa uwezo wake, wala shujaa haokoki
There is no king saved by the multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength,
kwa wingi wa nguvu zake, wala farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake.
and horse is a vain thing for safety. Neither shall he deliver any by his great strength.
Lakini Bwana, wamchao Bwana, wangojeao fadhili zake, wanaomtegemea yeye, wanaomtumaini yeye, haleluya, yeye ndiye aokoaye.
But the Lord, those who fear him, those who wait on his mercies, those who trust in him, those who hope in him, hallelujah, he's the one who saves.
Kwa hivyo ujapoona umevukishwa pale, umeshindiwa lile, umeokolewa na lile, kwa sababu wewe una werevu mwingi sana.
So when you see that you've been made to cross or something has been done for you, you've been saved from that. It's not because you have so much knowledge.
Ni Bwana Mungu wao ndiye amekuokoa, ndiye amekulinda, ndiye amekushindia,
It's the Lord God of. It's the one who has saved you. It's the one who has made you. It's the one who have overcome for you.
kwa sababu wewe una ujuzi wa kusomea sana.
It's not because you have so much knowledge.
Hata unadharau yule, maana hakuweza.
You even despise that one because he was not able.
Ujuzi wako si kitu Bwana asipokuwa pamoja na wewe.
Your experience is nothing if the Lord is not with you.
Elimu yako si kitu Bwana asipokuwa pamoja na wewe.
Your knowledge is nothing if the Lord is not with you.
Hekima yako si kitu Bwana asipokuwa pamoja na wewe.
Your wisdom is nothing if the Lord is not with you.
Elimu yako si kitu Bwana asipokuwa pamoja na wewe.
Your education is nothing if the Lord is not with you.
Haleluya.
Hallelujah.